Yes bana, michezo hapa ndiyo mahala pake, na mara nyingi ukiona sura ya mzee wa Black and White Lugano Israeli, basi jua unakwenda kupata utondoti na utondozi wa taarifa za kimichezo. Kaka Lugano, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, kumekucha.
Ya kumekucha, Mungu ni mwema, uzima ndo mtaji kwanza. Ukiwa mzima ndo mtaji kwanza, kabla hela yenyewe hujawa nayo ya kununulia vitu, ukanunue ukafanya biashara. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa mzima, asante Mungu. Hata hichi ninachokwenda kukifanya pia bila kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, niko poa.
Bana, tuanzie hapa. Jana tumeona mchezo wa Simba Sports dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao uliisha kwa Simba kushinda goli 3 kwa mtungi ama kwa 0. Lakini hapa nahitaji tuangazie kwenye performance wise ya klabu ya Simba. Tutakuja kumulika mchezaji mmoja mmoja jinsi ambavyo wamecheza. Tutakuja kucompare na ndugu zao wa Jangwani, tuione hali ya ligi safari hii itakuwaje. Tuanzie hapa, kiwango cha Simba kwenye mechi kadhaa nyuma na mechi ya jana dhidi ya Fountain, umekiona kimezidi kuimprove ama Simba Sports Club bado wanawasama wa nyakati ngumu katika kujitafuta kuhakikisha kwamba wanapata ile first 11 ya moja kwa moja?
Unajua kitu ambacho kwenye mpira wa miguu kinachoangaliwa zaidi ni muunganiko wa timu, hasa timu inapokuwa zimetoka pre-season.
Yes.
Tunaangaliwa sana muunganiko wa timu. Unajua mtu mwingine anaweza kaiandamine Simba au akaisema vyovyote Simba kutokana na kile ambacho kimetokea kwamba Simba wamecheza vizuri kwa sababu walikuwa wanacheza na Fountain Gate FC ambao hawakukamilika. Wanavyodai wenyewe hawakukamilika. Lakini mimi nasema walikamilika kwa sababu wachezaji wanahitajika uwanjani ni 10 na 11. Kwa hiyo walikamilika, isipokuwa wale wachezaji ambao wanahisi ndio first 11 yao hawakukamilika. Kwa hiyo kuna watu wanaweza akaichukulia poa Simba kwamba imepata matokeo 3-0 ni kwa sababu wamekutana na timu ambayo ni mchekea ambayo haikukamilika. Of course mimi naweza kaungana nao kwa sababu quality ya wachezaji pia inatofautiana hata kwenye vikosi. Kuna kikosi cha kwanza unasema amepangwa huyu, itakiwa pangwa mtu fulani, kwa sababu unabadilisha na quality na uwezo wa kila mchezaji. Kwa hiyo mimi binafsi nachokiangalia zaidi kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Fountain Gate FC, mimi siangalii magoli matatu ambayo Simba amepata. Kila mmoja ambaye alikuwa ana utazamia wa mchezo kabla hujachezwa, timu ambayo iko napewa nafasi ya kushinda ilikuwa ni Simba. Na pengine watu walitarajia kuona magoli mengi zaidi kwa sababu Fountain Gate FC wenyewe wanasema kwamba kikosi ambacho kinaenda kucheza sio first 11. Wachezaji wao muhimu wote hawapo kwenye kikosi, hajapata vibali. Kwa hiyo wenyewe tu walishajishusha kwamba hawa sio wa kwenda kutupa matokeo, wa kutimiza tu wajibu wa kuwepo uwanjani. Lakini mashabiki walijua tu kwamba Simba ataenda kushinda.
Utimizi wajibu wa
Shida ilikuwa ni magoli mangapi. Kuna baadhi wengine walifikia mpaka hatua kwamba inawezekana top scorer akapatikana kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate FC, kwa sababu walijua upande wa Simba kuna watajipigia magoli mengi, labda 7, 8, 9, 10. Lakini wale ni wachezaji, sio kirahisi hivyo.
na walikuwa wanajitutumua tunaona.
Kitu ambacho kwenye mpira wa miguu kwa mtu ambaye angalau kasomea hata kozi zile ndogo tu au kakaa kaufuatilia sana mpira, kitu ambacho kinaangaliwa siku zote ni muunganiko wa timu. Kuna watu wengi hawawezi kunielewa. Simba mpaka dakika hii faida kubwa ambayo mchezo huu wameupata kupitia Fountain Gate FC, kwanza ni kupata muunganiko wa timu na kupata confidence. Achana hizo pointi tatu ambazo wamezipata, kupata confidence. Kwa sababu timu inapokuwa zimetoka pre-season, sawa? Usitegemee kwamba timu inaweza kujiunganisha kirahisi kwa sababu kuna wachezaji wapya, watu walishajaza mapilau yao kibao si nini, mpaka kurudisha ile hali ya kujiamini, hali ya kuunganika, zile pattern zikaungana hivi, ukajua mikimbio ya huyu iko hivi, sasa hivi tufanye hivi.
Bali ndio.
Ni kitu ambacho hakichukui dakika moja au hakichukui michezo miwili mitatu, kinaenda taratibu. Lakini katika mchezo ukiangalia michezo ambayo Simba amecheza, ukiangalia Simba Day ambayo mimi sioni kama ilikuwa ni kitu cha kwenda kuwa kipimo, lakini tunaangalia ile mechi ya dabi ya Kariakoo, lakini na mechi ya Gaborone.
Yes.
Simba bado ilikuwa haina muunganiko ambao ulikuwa unaona kabisa
Ama tuseme wapinzani walikuwa wagumu Lugano, maana Gaborone walikuwa wagumu, wameonyesha upinzani mkubwa. Young Africans pia pamoja Simba ilicheza vizuri, lakini pia na wenyewe walionyesha upinzani.
ninaposema muunganiko ni mifumo ambayo unaiona inaanzia kwenye build up, kwenye building, yani unapo build, tengeza mashambulizi, build up ya team.
Unaanza kuangalia kutoka pale. Yaani wanataka kushambulia kwa kutumia sehemu gani? Mchezaji anapopata mpira mikimbio yao ikoje? Kwa hiyo mikimbio inakutafsiri kwamba wameunganika au hawajaunganika. Shepu za wachezaji inapokuwa wana mpira au wanapokuwa hawana mpira, wanakuwa maeneo gani? Anapopata mpira anautumia namna gani kupeleka kwenye mashambulizi? Umeelewa? Ukiangalia mechi ya dabi, Simba hawakuonekana walikuwa bora, ingawa walipata nafasi ya kwenda kushambulia. Ukija kwenye mechi ya Gaborone kule Botswana, Simba hatukuona mpaka wale Gaborone wenyewe tuliona baadaye wakawa wao ni bora kuliko Simba. Simba wakawa wao wanapambania hali zao. Umenielewa? Kwa hiyo kitu ambacho unaweza kukizungumza kwa sasa hivi, Simba walikuwa wanahitaji muunganiko. Unajua mchezaji mzuri anaweza kaonekana pale timu ambapo inakuwa muunganika. Kwa sababu timu ikiunganika, utatoa pasi nzuri kwa mchezaji wa mwenzio na utapokea pasi nzuri kutoka kwa mchezaji mwenzio. Mchezaji mwenzio atakupa ofa ya mikimbio katika maeneo sahihi ambayo unaweza ukafanya transition ya mipira kutoka eneo la backline viungo mpaka eneo la ushambuliaji. Umeelewa? Kuna kuwa na transition zile za maeneo tofauti kwa mpangilio mzuri. Huo ndo tunaita muunganiko. Yaani muunganiko unasoma kasi ya mchezaji, kasi yeye mwenzie, unapasia hapa, ukitoka hapo nenda hapa, mimi nakaa hapa, narudisha hapa, twenda pale, twenda pale.
Kila mmoja anafahamu
Ule ni muunganiko. Sasa katika michezo iliyopita hiyo hatukuona ule muunganiko wa mechi hii. Unajua hii mechi inawezekana ndio rhythm ya Simba ikaanzia pale. Na siku zote nikwambie, timu kubwa zozote ambazo zinatengeneza muunganiko hazitengenezi muunganiko kutoka kwenye mechi ngumu. Zinatengeneza muunganiko kwenye mechi za kawaida ambazo zinawasaidia kuwapa confidence, inawasaidia kuwapa zile touch za kila mchezaji, kwa sababu anapata nafasi ya kuto labda kukamia sana na vitu kama hivyo, kwa anapata nafasi. Kwa hiyo ukiangalia Simba hii ambayo tumeiona, tumemwona hata Mpanzu ameonekana hata katika mikimbio yake. Tumeona pia maingizo ya wachezaji ambao sasa tunaona kama ni future ya Simba kuwa nzuri zaidi. Eneo la backline pia tumeona jinsi ambavyo inaunganika kwenye kupeana majukumu. Tumeona rotation ambayo mwalimu akitoa huyu akimuingiza huyu kinatokea kitu gani. Kwa hiyo mimi Simba naiona huko mbele inaenda kuwa moja kati ya timu tishio sana, tofauti na ilivyokuwa inaonekana. Wasiwasi mimi kuna sehemu mimi nilisema kama Simba hii, kwa maana ile ya Gaborone, kama Simba hii ndio itabakia hivi, kutoboa makundi ni ngumu sana. Lakini kama muunganiko umeanza hivi ambavyo Simba anacheza, kwa sababu timu ikiunganika inakuwa inatengeneza pia nafasi, umeelewa? Inakuwa inafikia kwenye maeneo ile final third ile timu inakuwa inafika kwenye maeneo yale na inakuwa inatengeneza nafasi kwa watu ambao wanaitwa washambuliaji. Sasa ukiangalia katika mechi zilizopita, mfano ile ya Gaborone, washambuliaji walikuwa ni wazurulaji tu. Si unanisoma vizuri? Kwa hiyo ninavyoiona Simba kwa hii ambayo imecheza Fountain Gate FC, inawezekana ni good starting kwao. Inaweza kuwapa confidence hasa kuelekea pia katika mchezo wa marudiano wa hatua ya pili ya marejiano dhidi ya nani? Ya Gaborone. Kwa hiyo Simba hapa walipoanzia hapa pana future nzuri sana kwao.
Tumzungumzie mchezaji mmoja mmoja. Nikianza na Jonathan Sowah, mwenyewe anajiita The Black Lion. Jana umeona ule usimba mweusi wenyewe ambao unahitajika, ukiona kwamba hapa kuna tunasema the future is excited moja kwa moja kwamba Jonathan Sowah anakwenda kuonyesha kitu hapo baadaye.
Jonathan Sowah sio mtu ambaye wa kumtilia shaka kwa sababu hajaanza leo kufanya vitu toka akiwa na Medeama. Tuliona uwezo wake, aliibeba timu akaenda Singida kwa macho ambayo sisi tunamuona sasa kwenye mtiririko wa ligi. Ni mchezaji ambaye katengeza historia kuingia kwenye dirisha dogo na kufunga magoli sawa 10 plus, kwa maana 13 katika mchezo 13. Si unaelewa? Akichezea Singida Black Stars. Of course kama Jonathan Sowah angeanza vibaya kwa mchezo dhidi ya Fountain Gate, asingefunga goli, ingeenda kumtesa sana kichwani. Umeelewa? Kwa maana hiyo ni kwamba angeanza kuhisi kwamba Kiwango changu kimepungua au ni kitu gani nimekosea? Unajua mchezaji anapokuwa anajiuliza maswali mengi kichwani, yuko uwanjani ndo anaongeza nafasi ya kukosea.
Ya kukosea.
Lakini akiwa comfortable zone, akisema naweza kufanya kitu kikubwa kwa sababu mimi ni mchezaji mkubwa, kweli vitu vikubwa vinatokea. Kwa hiyo kufunga goli mara kwanza wakati anaanza alikuwa na papara nyingi na mipira haikuwa inamfikia katika maeneo sahihi. Kwa hiyo alikuwa anatamani kufunga kwa sababu nje kuna ushindani. Kumbuka nje kuna Steven Mukwala, alafu kuna Sulemani Mwalimu Gomez. Hapo wote hao bado hawajajihakikishia namba ya kukaa ndani ya Simba. Atakayekuwa anafunga ndiye ambaye atakuwa na uhakika wa nani? Wa namba. Kwa hiyo alivyoingia uwanjani akatamani akaonyeshe kitu ambacho kinempa yeye kuwa mbele zaidi ya watu wengine, hasa katika mchezo wa marejano dhidi ya Gaborone, apate nafasi ya kucheza mechi za kimataifa. Kama utakuwa unakumbuka alikuwa anashuka nyuma na anakimbiza, anakimbiza, anaingia mpaka maeneo ya ukabaji. Huyo mshambuliaji, lakini akimbia bado anarudi kwenye eneo lake haraka sana. Unaona alikuwa na desire. Alivyofunga. Sawa. Kwanza akapiga alama ya imani yake ya msalaba. Sawa. Yaani kwamba ameshukuru, alikuwa anakisubiria sana kile kitu. Kucheza timu kubwa kama Simba ambayo ina pressure kubwa ni tofauti kucheza kwenye timu kama Singida Black Stars.
Lugano,
Black Stars alikuwa anashinda, wanamfurahia, lakini pala anapokosea walikuwa pia wanakaa kimya. Kwa hiyo ni tofauti na Simba. Kwa hiyo alikuwa ana feel kwamba atakuwa na pressure ndani ya kikosi cha Simba.
sajili ambazo wamezifanya Simba, tumalize na hili. Sajili ambazo zimefanyika Simba Sports Club, wengi ambao umeona wameingia kina Morris Abraham, wakina Neo Maema na wengine wengi ambao wamefanikiwa kucheza siku ya jana. Yupi ambao umeona hapa hakuna kitu hapa? Tumempa mechi hii takriban hata ya 4 au ya 5 lakini bado hatuoni kitu. Na yupi ambao umeona jana alifanya super up zaidi? Kwangu mimi niliona pia Morris Abraham akiwa anazungumza na watu wengi kwamba kafanya.
Wewe utakuwa unakumbuka. Nikumbushe kauli ambayo kama unakumbuka vizuri nishawahi kuzungumza kuhusiana na Morris Abraham. Kama sikusema chochote wewe sema siwahi kusema.
Ushawahi kusema, ndo najaribu kukumbuka kwamba ulizungumza katika engo gani.
Kwa sababu wakati mwingine watu huwa tunasema vitu watu wanavipuuza. Nishazungumza kuhusiana na Morris Abraham kwa upande wa Simba, nikazungumza kuhusiana na Edmund John kwa upande wa Yanga, nikazungumza kuhusiana na Offen Chikola kwa upande wa Yanga.
Wa Yanga. Offen Chikola.
Umeelewa? Katika watu ambao wamesajiliwa. Nadhani kuna mwingine sio ni nani. Lakini hao niliwapa headline kabisa kwamba hizi sajili ni sajili bora kabisa. Kwa hiyo mimi anachokifanya Morris Abraham sijaona kama Morris Abraham kafika kwenye piki ambayo mimi naitaka.
Yaani pale bado.
Bado sana.
Na unaona anahitajika kupewa nafasi zaidi na mwalimu ili angalau aweze kurejesha kiwango chake cha moja kwa moja.
Na kupewa nafasi na mwalimu, yani mimi namuona Miquissone yule wa moto yule. Unamkumbuka yule Miquissone wa moto?
Namkumbuka yule wapiga anaichungia
Miquissone yule wa moto ndio anarudi kuwa Morris Abraham. Sasa inategemea na mwalimu atamtumia kwa staili gani mchezaji wa aina ile. Mchezaji Morris Abraham yule usimfungie kwenye kachumba. Sawa? Yule mpe majukumu ya kutembea. Yaani yule anatembea popote pale, anachukua mpira, anauomba, ana receive, anaingia kwenye box, anakupiga. Morris Abraham wakimtumia kama ambavyo alikuwa mtumia Miquissone.
kumpa free roll ile.
Free rolling, yani afanye shughuli zake bila mipaka. Mimi nakwambiaje, tunamtengeneza star mwingine ambaye ataenda kuuzwa hela nyingi kubwa sana kutoka ndani ya Simba, kutoka ndani ya Simba.
Ambaye ni kutoka Tanzania moja.
Sawa, anaweza katengeneza rekodi nyingine tofauti. Umri wako unaruhusu, sawa? Mentality yake, akili yake, ametoka Ulaya tayari kuna vitu ambavyo Morris Abrahamu anavitaka. Kwa upande wa Simba, makocha wakimtumia vizuri Morris Abraham au akina Neo Maema, kina Simba ataanza kujilaumu kwamba hivi kwa nini tunaenda kutoa mihela mingi sana huko Afrika Kusini wakati kuna mtu bora sana kuliko hawa, hajapata nafasi. Lakini yule ni fundi, hakuna mtu anayemfikia ndani ya Simba, hakuna ambaye atakayeweza kumfikia kwa ubora wake. Lakini ni mwalimu jinsi gani atakayemtumia, ampe uhuru wa kutembea, ampe uhuru wa kufika kwenye mabox kama ilivyokuwa kwa Miquissone Jose.
Miquissone Jose.
Nadhani ni moja kati ya sajili bora sana. Lakini nilikwambia kwa upande wa Yanga, Edmund John,
Edmund John na Offen Chikola.
Offen Chikola bado hajaonekana, lakini Edmund John wengi walikuwa mfuatilii. Sisi tumemfuatilia huko bado akiwa kinda. Mimi nakwambia Edmund John alikuwa ni mchezaji ambaye alitakiwa kwenda wapi? Kwenda wapi? Sio wapi huku Ulaya, sawa, lakini nchi gani inaitwa ambako anaendaga Samatta kule?
Genk nani Ubelgiji.
Ubelgiji. Sawa. Na kipindi hicho Simba walikuwa wanamhitaji Edmund John. Kwa Edmund John alishawahi kuhitajika Simba. Mimi namjua ni mchezaji ambaye alipata shida tu ya kutokuaminika na majeraha. Lakini nakwambia ndani ya Yanga pale nisha kuzungumza kama nakumbuka vizuri, kama una kumbukumbu sahihi, nisha kusema kwamba kushindwa kuondoka kwa Mzize kwenda kuuzwa, na Edmund John alienda aliingia Yanga kwa sababu ya kureplace ya Mzize.
Kwenda kuuza yeye. Nafasi ya Mzize.
Nafasi ya Mzize iko mashakani kwa upande wa Yanga pale Yanga kwa sababu ya Edmund John. Anakupa speed, accuracy, touch ya mguu huku akiwa anakimbia, alafu anachungulia goli na anajua kufunga.
Na anajua kufunga.
Umeelewa? Hivyo hivyo mchukue Morris Abraham. Yaani katika sajili ambazo wachezaji wa ndani Simba na Yanga wamecheza ni hao wawili katika eneo la ushambuliaji.
Ndio wameukiwa.
Hao wawili, umri wao, uwezo wao na malengo yao ya baadaye ni makubwa sana.
Kaka Lugano, nikushukuru kwa wakati huu.
Asante sana.